Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 41, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Amen.
Endelea mpaka 44.
Mstari wa 42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 44 na wa mwisho. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amina.
Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninaomba unipokee, ninaomba unisaidie, ninaomba uniongoze. Fanya mambo ya makubwa kwenye maisha yangu, umeniongoza na mengi, umenitetea na mengi, umeniwezesha na mengi. Kwa damu yako Yesu na kwa nguvu zako Yesu na kwa neema yako Yesu ya pekee kabisa. Endelea kushukuru mama, tolee Yesu sauti yako. Endelea kushukuru dada, tolee Yesu sauti yako. Mwambie Bwana nakuinua jioni ya leo, Bwana nakuongoza, naomba uniongoze jioni ya leo. Bwana naomba unitetee jioni ya leo. Bwana Yesu naomba ukaniinue jioni ya leo. Ninasema asante kwa kila jambo kwenye maisha yangu. Wewe ni mwema sana na baraka tele sana na neema tele sana ambayo umeiachilia kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa neema yako, asante Yesu kwa nguvu zako, asante Yesu kwa mamlaka zako, asante Yesu kwa utiishi wako. Wewe unastahili kutukuzwa, kuabudiwa na kuheshimiwa kila itwapo leo. Endelea kumwinua Yesu, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwinua Yesu, endelea kumwambia Baba asante kwa neema ya pekee, kwa nguvu za pekee, kwa uwezo wa pekee, kwa uwezo wa pekee, kwa upendo usiokuwa wa kawaida, kwa ulinzi usiokuwa wa kawaida, kwa matokeo makubwa anayoyaachilia kwenye maisha yetu yasiyokuwa ya kawaida, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Mwambie Yesu, nakushukuru, umeniponya na vitu vingi, umenitetea na vitu vingi, umenivusha na vitu vingi, umeniwezesha na vitu vingi ninavyoviona na nisivyoviona. Wewe ni Baba tu siku zote za maisha yangu. Bwana nakuinua, naliinua jina lako, nainua neema yako, nainua nguvu zako kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Yesu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwita Yesu, Yesu wa baraka, Yesu wa matokeo makubwa, Yesu wa neema kubwa. Endelea kumwambia Yesu asante kwa matokeo makubwa kabisa, kwa neema isiyo ya kawaida kabisa, kwa jina la Yesu, kwa nguvu zake Yesu, kwa mamlaka zake Yesu, kwa neema yake Yesu. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa kila ambako leo. Sema: E Bwana Yesu, neno lako likaniponye, neno lako likaniwezeshe, neno lako likaniongoze. Na kila mmoja aseme amina. Mpe Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Ongeza tena mikono yako ya shangwe kwa Yesu. Amina. Ulinzi wa kiroho na Mungu akusaidie. Adui zetu wanatamani kutuzika tukiwa hai. Adui zetu wanatamani watumeze tukiwa hai. Hawatamani tunavyoendelea katika maisha yetu ya kila itwapo leo. Hawafurahishwi na vile maisha yetu yanavyoendelea kila itwapo leo.
Amen.
Lengo la adui ni kuhakikisha maisha yako hayasongi. Lengo la adui ni kuhakikisha maisha yako hayasogei. Lengo la adui ni kuhakikisha kukushikilia mahali ambapo hautapata tokeo kwa wakati ambao unatakiwa kupata tokeo. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanaishi wakiwa ndani ya lengo la adui.
Amen.
Hawasogei, hawaoni chochote, na bado wamewazuia kabisa kuwafanya namna ya kuonekana kila ambacho wanakifanya ni kigumu katika maisha yao na kutokuwapa nafasi.
Ya kuona tumaini wala kumtafuta Mungu wao kwa bidii ili aweze kuwainua. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo lengo la adui ni kuhakikisha maisha yako hayasogei, hayaendelei, hayasongi mahali popote, na maisha yako hayaendi kwa sababu anakuja kupiga imani yako, anakuja kupiga kile kinafasi ambacho umekitunza ndani ya miaka yote. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa ndio lengo kubwa la adui, kuhakikisha unaaibika. Lengo kubwa la adui kuhakikisha unakuwa chini siku zote. Lengo kubwa la adui ni kuhakikisha kukuchelewesha katika mambo muhimu ambayo Mungu aliyahitaji uyapate kwa wakati na katika kila hatua ambayo unaendelea kukua katika maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka ninaomba nguvu yako ya ulinzi ikatawale kwenye maisha yangu kwa jina lako Yesu, amen. Hebu mpe. Watu wengi sana kwa bahati mbaya wamejikuta wanaangukia pabaya katika maisha yao, katika utafutaji wao, katika namna yao ya kila itwapo leo, wanajikuta wanaingia mahali pabaya. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anatupenda, anatuwazia mema wakati wote. Hakuna wakati Mungu amekuwazia baya katika maisha yako. Hakuna wakati Mungu amefikiria namna ya kutupatia matokeo mabaya kila itwapo leo katika maisha yako. Kwa bahati nzuri kabisa, Mungu amekuwa akituwazia mema kila itwapo leo. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna ulazima na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kujiwekea ulinzi wa kiroho kupitia damu ya Yesu Kristo, ulinzi wa kiroho kupitia nguvu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. Wewe ni mwanadamu ambaye Mungu amekuumba kwa mamlaka yake. Hautaweza kwenda wewe mwenyewe katika hii safari ambayo ameiweka hapa duniani. Sisi wote ni wasafiri, lakini safari hii ambayo Mungu amekuachilia hapa duniani ni muhimu sana ukajiwekea ulinzi wa kiroho kupitia damu ya Yesu, ukajiwekea ulinzi wa kiroho kupitia nguvu ya Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Huwezi kujilinda mwenyewe, huwezi kwenda mwenyewe, huwezi kusogea mwenyewe, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi kila siku inapoitwa leo anatafuta sababu ya kukushtaki. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini unapokuwa na ulinzi kwa damu ya Yesu na nguvu ya Mungu aliye hai, utashinda vita, utasogea na utaona matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Asaidie sana. Lakini sisi kama mwanadamu ambao Mungu ametuumba kwa thamani, ambao ni watu wa miliki ya Mungu, uzao mteule, amen, nguvu ambayo tunaitegemea kwa kuwa tumetoka katika shina, katika ukoo wa Yesu, ni nguvu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Ni damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Haina haja ya kujilinda na vitu vya kuzimu. Bwana Yesu asaidie sana. Hamna haja ya kujilinda kwa namna ya nguvu zako, hautaweka mbali, hautasogea mbali. Ukitaka kazi yako iendelee, ita damu ya Yesu ya ulinzi. Ukitaka mwili wako uendelee kuwa na afya every day, every hour, ita damu ya Yesu ya ulinzi ikufunike, ikufunike unapoingia, ikufunike unapotoka, ikufunike unapolala. Usipofunika kwa damu ya Yesu sehemu unayolala, usisahau ya kwamba maandiko yameweka wazi kabisa, wakati unapolala usiku huwa adui anakuja na kupanda magugu katikati ya ngano. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo biashara yako ukitaka iendelee, ni lazima uite damu ya Yesu ambayo italinda mtaa unapoishi. Ukitaka uone matokeo makubwa, mimina damu ya Yesu kabla ya kulala. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kazi unayoifanya iitie damu ya Yesu ya ulinzi kila itwapo leo. Usitegemee akili zako, usitegemee nguvu zako, usitegemee wanadamu. Tegemea damu ya Yesu. Tegemea damu ya Yesu. Tegemea damu ya Yesu. Tegemea nguvu za Yesu Kristo.
Aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, kwa sababu adui anapambana. Nisikilize, wakati mwingine sio tu mabaya unafanyiwa unayaona, kuna vitu vingi sana vinaendelea kutendeka na hauvioni. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa macho yako ya nyama, haitakiwi mwanadamu starehe, haitakiwi mwanadamu upumzike ukiwa ndani ya ulimwengu. Usirelaksi kwa hatua yoyote ambayo umefikia, aidha ni ya kimafanikio, aidha ni ya kiafya, ya kindoa na wakadha wakadha. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mahali adui anakulinda kuja kupiga kile ambacho umeshakikamata kwenye maisha yako. Safari ya mwanadamu hapa duniani sio safari fupi, ni safari ndefu. Bwana Yesu asaidie sana. Sehemu yoyote unayopiga hatua na kuanza hatua, lazima uite damu ya Yesu ya ulinzi. Kuna vitu vingi sana vinaendelea kutendeka na huvioni. Kuna watu inaweza ikawa saa hii wanapanga mabaya juu ya maisha yako na hauoni. Aidha hata ni usiku wa leo, sema amina, ubarikiwe. Aidha hata ni asubuhi ya kesho, aidha hata ni katikati ya hii wiki, ili mradi tu kazi zako zisivurugike hapa mbeleni. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi adui anavipanga usiku na mchana ambavyo wewe huvielewi. Kwa hiyo unahitaji sana damu ya Yesu yenye utiisho itakayosababisha ulinzi wa kiroho kila itwapo leo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu mapambano yetu, hila zinazoendelea ni lazima zianzie rohoni. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mabaya mengi sana yanafanyika na hauyaoni. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mashimo yanachimbwa kwa ajili ya wewe kuanguka au kuangukia wewe na familia yako, wewe na ndoa yako, lakini wewe huyaoni. Usiku watu wanapambana kuhakikisha mambo yako hayaendelei, lakini wewe huyaoni. Sema amina, ubarikiwe sana. Na inaweza ikafika kwenye umefikia hatua ambayo umefikia ya kutokusogea, ya kutokupiga hatua, ya kutokuona matokeo ya namna yote katika maisha yako, kwa sababu tayari kuna vita vilishapigwa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna mahali umewekwa na haujui. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unachoona tu ni kwamba huendelei, upigi hatua, vitu havisogei kwa wakati na bado umerelax, lakini leo Yesu afanye kitu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, leo fanya jambo jipya ndani ya maisha yangu haya, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema adui yoyote anayesababisha nisiendelee kila kunapokucha, leo nakataa hiyo mitego kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Nani anasema amina ndogo? Sema amina kubwa na Bwana ainue maisha. Bwana Yesu asaidie sana. Hauendelee kila kukicha, kuna adui anatengeneza mipango, kuna adui anasuka mipango. Huyu leo haendelee, huyu leo haoni tokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Na kuna mahali umewekwa pasipo neema ya Mungu na nguvu ya Mungu na ulinzi wa Mungu na kukukaribisha katika maisha yako, maana utaendelea kusota. Maisha ambayo Mungu ameruhusu uwe nayo hapa duniani ni ya thamani kubwa sana, na vitu ambavyo Mungu anaruhusu vifanye katika maisha yako kila itwapo leo sio vidogo, na ndio maana ni lazima wenye wivu wawepo, ni lazima wenye chuki wawepo, ni lazima wenye fitina wawepo, na hao watu hawataanza katika macho yako ya nyama jinsi unavyoona, wanaanzia rohoni. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ukigundua swala kama hilo na ukamtafuta Mungu kwa bidii kila itwapo leo, na kuhakikishia ulinzi ambao Mungu atauandaa katika maisha yako katika ulimwengu wa kiroho, ni rahisi kuvuka vita, ni rahisi kushinda matatizo, ni rahisi kushinda mapigano, ni rahisi sana kufikia vitu vyako kwa wakati, kwa sababu hutumii nguvu za giza, haushirikiani na nguvu za giza kukusogeza, bali unashirikiana na nguvu ya Yesu Kristo aliye hai, ikiwemo damu ya Yesu, ikiwepo na nguvu yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hutachelewa kule unakoelekea na wala hutazuiwa kule unakoelekea. Sema amina, ubarikiwe.
Sema, e Bwana Yesu, shuka upesi leo ukanitoe kwenye hali mbaya ambayo adui ameniwekea nayo ulinzi, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo uongoze hatua zangu, ukaachilie neema ya pekee kwenye kila jambo ambalo ninaenda kulifanya kuanzia masaa haya, kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja ampe Yesu mikono yenye nguvu. Tamani kupata ulinzi wa Mungu kwenye kila kitu ambacho unakifanya mtu. Huu ni mwaka ambao umeanza na leo ni mwezi wa tatu. Usisahau kabisa ya kwamba upo katika mwaka mpya. Usikubali mambo ya zamani, mambo ya kale yaendelee kutawala kwenye fahamu zako, yaendelee kutawala kwenye utendaji kazi wako. Mungu afanye kazi na vitu vilivyopita. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anaiangalia kesho yako itakuwa katika hatua gani. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema ninawazia mawazo ya amani, hawazi vita. Hayo yaliyopita ni vita. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ufanikiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa, safari ambayo uko nayo, usisahau kabisa ni mwaka ambao ni wa 2024. Kuna vitu vipya vinatakiwa vitokee katika maisha yako. Na hivi vitu havitadondoka tu ili mradi vimedondoka. Ni yale maono ambayo uko nayo juu ya ile kazi, juu ya biashara, juu ya ndoa na vitu ambavyo Mungu amekuumbia. Pasipo damu ya Yesu ya ulinzi, kuna mahali uchumi wako utaendelea kukontroliwa na nguvu za uovu. Kila fedha itakayokuja na tatizo linaambatana nayo. Kwa nini? Kwa sababu hujamshirikisha Mungu katika hatua zako za kikazi, hatua zako za kiuchumi, hatua zako za amani. Ukihitaji amani yako iwe kila itwapo leo, mshirikishe Mungu kuhusu amani yako. Kuna vitu ambavyo unaona ni vya kawaida sana katika maisha yako, lakini na unavisahau hata kuviombea. Kikubwa kabisa katika maisha yako, muombe sana Mungu amruhusu Roho wake Mtakatifu aliyetuahidia na kumtafuta kwa bidii huyu Roho akae ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Furaha ambayo Mungu anaweza kaiachilia leo ukasikia very happy. Bwana Yesu asaidie sana. Ombea ulinzi ile furaha yako, mwambie Mungu nahitaji ulinzi juu ya hii furaha. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na ni watu hivi vitu wanavisahau kabisa. Yuko tayari kuombea vitu vingine, yuko tayari kumkumbusha Mungu vitu vingine, lakini hayupo tayari kumwambia Mungu, ninaomba furaha ambayo niko nayo ikatawaliwe na nguvu zako, ikatawaliwe na damu yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unashangaa ile furaha, Mungu anajua chanzo cha huyu mtu furaha yake ni nini? Ni maisha yake yanaenda vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unapoomba Mungu, nilindie furaha yangu, damu ya Yesu ikatawale kwenye furaha yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu atasababisha katika ulimwengu wa kiroho. Yoyote anayekuja kutaka kuharibu kazi ili ukose amani, anakutana na ulinzi wa furaha ya Mungu kwenye maisha yako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, amani unayoiachilia ninaomba ipate ulinzi mkubwa kwenye kazi ninayoifanya. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali umepata nafuu fulani na moyo wako ukafarijika, omba Yesu wa ulinzi ashuke kwenye ile faraja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri? Ndio, ndio. Kuna mahali utamwambia Mungu, ninashukuru kwa faraja ambayo umenipa. Usiishie hapo, alafu mwambie Mungu wa ulinzi, ninaomba uendelee kushuka kwenye hii faraja, ukaendelee kuilinda faraja yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, nataka uelewe sana. Hakikisha unakaa sawa na Mungu wakati wote, sio wakati fulani au muda fulani. Yaani muda wote katika ulimwengu huu, hakikisha unakaa na Mungu sawa, unakaa na Mungu karibu. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati wote tengeneza mahusiano yako na Mungu mara zote. Hakikisha upo pamoja na Mungu mara zote. Wa mahangaiko na vita imekuwa kubwa sana, ndio unamsogelea. Hapana, ndani ya huu mwaka badilisha mtazamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya huu mwaka badilisha mtazamo. Ndani ya mwezi huu badilisha mtazamo. Hakikisha unakuwa na Mungu sawa wakati wote.
Hakikisha unakuwa pamoja na Mungu muda wote. Tengeneza mahusiano yako na Mungu mara zote. Hakikisha upo pamoja na Mungu mara moja, usije ukaacha hata sekunde moja. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kila hatua unayopiga hakikisha Mungu amekusogelea. Kila hatua unayosogea hakikisha Mungu anazo taarifa zako. Kila mahali unapoenda hakikisha umemtaarifu Mungu. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Usikubali kuacha hata sekunde moja kwa kile unachokifanya katika maisha yako. Haleluya. Sema amina na utabarikiwa. Watu wengi sana ambao walipata bahati mbaya ya kuharibikiwa na mambo, kuna namna walisahau ratiba za kufunga kwenye maisha yao. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Hata kwenye maisha yako binafsi ya kila itwapo leo alfajiri, saa 10 alfajiri, ni lazima umwite Mungu. Hakikisha muda wote unamtegemea Mungu. Nisikilize, kulisahau hilo ni tatizo kubwa sana. Kulisahau hilo ni mlango mkubwa sana wa kumpa adui mpenyo. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu walisahau kumtolea Mungu sadaka za shukrani katika maisha yao, wakafungua vita kubwa. Bwana Yesu asaidie sana. Na kuna watu mpaka leo hii bado wanaendelea kuwa na mambo magumu katika maisha yao kwa sababu hawakuwahi kumshukuru Mungu hata kwa kile ambacho wako nacho mpaka saa hii. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa yale ambayo Mungu amewaponya kwa kujua au kwa kutokujua, kuwavusha kwa yale ambao Mungu amewavusha kwa kujua katika kujua. Bwana Yesu asaidie sana. Wako mpaka dakika hii wao ni kulaumu Mungu, ni kulaumu kila kitu katika maisha yao, na hawajawahi kumwambia Mungu hata asante kwa ajili ya uhai ambao niko nao sasa, kwa kunipa kibali hata cha kuamka na kwenda huku na kule. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo wanaondokewa na ulinzi ule wa kimungu kila itwapo leo. Wao wanaangalia mambo yao ya msingi ambayo yanatakiwa yawepo kila itwapo leo, lakini wanamwacha Mungu nyuma yao, hawamruhusu Mungu akawa pamoja nao kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema huu mwaka, Yesu ninaomba unisaidie, kila hatua ninayopiga iwe mbele yako daima, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema, e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka kila hatua ninayopiga kwenye maisha yangu ninaomba iwe mbele yako daima, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, e Bwana Yesu, kila ninachokiwaza, kila ninachokitenda ambacho kinakupendeza wewe kiwe mbele yako daima, kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukanielewa. Kila unapoamka asubuhi hakikisha iko mbele ya Mungu. Inaweza ikawa hiyo siku ukaamka ukajua iko mbele ya Mungu, kumbe uko tayari katika mikono ya vinywa vya maadui, wako tayari kukumeza. Sijui unaweza ukaelewa. Kwa hiyo hakikisha kila inapoitwa siku, hiyo siku iwe mbele za Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kadiri unavyomkabidhi Mungu juu ya hiyo siku, ndio unavyokaribisha ulinzi wa Mungu kila itwapo leo kwenye maisha yako. Ogopa sana kuishi maisha ambayo unaishi wewe pasipo kumwomba Mungu akuongoze katika siku inavyogeuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Hakikisha kabisa ndani ya huu mwaka kila inapoitwa siku mpya Mungu anaitambua katika maisha yako. Tenda mabaya hawatakusogelea. Wazo baya la adui halitafanikiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini? Umemshirikisha Mungu siku yako anayokuwazia mema. Haleluya. Anasema ninawazia mema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Sema amina, ubarikiwe. Hakikisha biashara yako isiwe mbele ya watu ambao unadhani ni watu. Bwana Yesu asaidie sana. Hakikisha furaha yako isiwe mbele ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Hakikisha kwanza kabla furaha yako haijawa mbele ya watu, imekuwa mbele ya Mungu kila itwapo leo. Hakikisha kazi ya mikono yako kabla haijawa mbele ya watu, iko tayari kwanza mbele ya Mungu kila itwapo leo. Sijui Unaweza ukaelewa vizuri. Chochote unachokifanya katika ulimwengu huu, inapoitwa asubuhi, hakikisha kinakuwa mbele za Mungu kabla ya kuwa mbele za watu. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Ukishajifunza na kuelewa hii hali, kila itwapo leo, mimi nataka nikuhakikishie maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia ngazi ya kiroho mpaka ya kimwili. Shida inapokuja kwa sisi wanadamu, huwa kuna mahali tunamwacha Mungu na kuna mahali tunasahau ya kwamba tupo katika ulimwengu kwa kibali chake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vitu vingi tunavifanya vikiwa mbele yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Kila unachokifanya unakifanya kiwe mbele yako. Ukipata mahusiano unayafanya yawe mbele yako. Ukipata kazi mpya unaifanya iwe mbele yako. Ukipata kila kitu ambacho ni cha tofauti unakifanya kiwe mbele yako. Na ukishakifanya kiwe mbele yako ni rahisi sana kitumbukie kwenye mashimo, kwa sababu mashimo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana chochote unachokifanya kiwe mbele yako wewe kinaswe na mtego. Kwa nini? Mitego ipo na Biblia imeweka wazi kabisa. Kwa hiyo inawezekana hata mahali ambapo unakwama sasa hivi, mtu wa Mungu, ni kuna vitu ambavyo umeviweka mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna biashara ambayo umeishikilia iko mbele yako, yaani Mungu haitambui. Kwa nini? Hujawahi kuitolea hata sadaka, hujawahi kuitolea hata zaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujawahi kuihusisha na Mungu kwa namna yote. Kwa hiyo inakuwa mbele yako daima. Kwa hiyo kuna mahali inapanda, kuna mahali inashuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukishapandwa katika shamba la Mungu, kwa hiyo kila unachokifanya ili kusudi la Mungu litumie, lazima umhusishe na mipango yako. Na unapomhusisha na mipango yako, tayari kuna ulinzi wa kimungu pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndipo sasa utaona wale malaika ambao Mungu aliwaagiza katika maisha yako wakutangulie njiani, wahakikishe unafika kule ambako Mungu ametaka ufike. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa kuna vitu ambavyo vinakuwa mbele yako na vinafika pale ambapo wewe ndio kikomo chako. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Yaani nguvu zako, wazo lako na kila jambo umejitahidi ndio pale imeishia pale. Bwana Yesu asaidie sana. Hauwezi kusogea pasipo kumshirikisha Mungu, sababu hapo ulipo tayari unalindwa na nguvu za uovu. Tunahakikisha huyu yuko chini yetu, kipato chake hakiwezi kusogea, sababu sisi ndio tunakilinda. Kwa hiyo ikitaka kusogea, lazima atuabudu sisi, lazima atufuate sisi mizimu, lazima atuambie sisi wazee wa mila. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema kuanzia leo kila hatua yangu ya mafanikio itakuwa mbele ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema chochote ninachokifanya kuanzia leo namhusisha nacho Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Ukilala muhusishe Yesu, ni ulinzi kamili. Ukiamka muhusishe Yesu, ni ulinzi kamili. Bwana Yesu asaidie sana. Usihangaishwe na vitu ambavyo vinakuwa mbele yako. Kila itwapo asubuhi ukawa una wazo, sijui kazini itakuwaje, sijui kazini itakuwaje, sijui biashara itakuwaje. Inaweza ukatoka na mlangoni na ukakutana na ajali. Unaweza ukatoka na mlangoni ndio ikawa na mwisho wako. Unaweza ukatoka na mlangoni ukatumbukia kwenye shimo. Inaweza ukatoka na mlangoni ukakutana na mtego wa mwindaji. Kwa hiyo ni bora umhusishe Mungu kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Vita hautaipiga wewe, vita ataipiga Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema kuanzia leo, chochote ninachokifanya ninamshirikisha Mwenyezi Mungu, na vita yote inayokuja mbele yangu sitapigana mimi, atapigana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri hapa? Kuanzia leo hii natangaza kwenye ulimwengu wa kiroho wa shetani, baraka zako ni Yesu atakupigania. Ndoa yako ni Yesu ataipigania. Mahusiano yako ni Yesu atayapigania. Ongezeko la kibiashara ni Yesu ataupigania. Mfunguko wa kifedha unaokuja ni Yesu ataukontrol. Sema amina, ubarikiwe. Amani itakayoanza kutokea leo ni Yesu ataiongoza.
Yesu atakuwa pamoja nawe. Sema amina, ubarikiwe. Sema adui yoyote yule hana kibali ya kulinda uchumi wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia adui, achia uchumi wangu. Sema naondoa ulinzi wa kipepo ndani ya uchumi wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuanzia leo fedha yako Yesu aitambue. Kuanzia leo kazi yako Yesu aitambue. Kuanzia leo amani yako Yesu aitambue. Kuanzia leo mipango yako Yesu aitambue. Sema amina na utabarikiwa. Sema damu ya Yesu shuka kwenye kila aina ya hatua zangu za mafanikio zenye kukupendeza wewe Yesu Kristo aliye hai. Hicho kitu lazima uelewe. Mungu lazima ahusishwe na maisha yako. Anasema wazi katika neno lake, akeshaye kulinda nyumba yake, kama Bwana hajailinda amekesha bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Haikanushiki kabisa. Mtu yoyote ambaye atakesha kulinda nyumba yake, kama Mungu hajailinda amekesha bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Nisikilize, anguko lako lina sababu. Anguko lako lilianzia mahali. Huenda nazungumza na wewe. Kuna anguko ambalo unalo la kifamilia lina sababu. Kuna anguko ambalo la kindoa lina sababu. Kuna anguko pale kazini lina sababu. Lazima kuna sababu katika anguko lako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Mungu akusaidie jioni ya leo. Mungu akuongoze jioni ya leo. Ni hatari sana pale unapojisikia hautaki kwenda kanisani. Ni hatari sana pale unapojisikia hautaki kufunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani vitu vya kimungu unavyoanza kuvifanya na kuviona ni vya kawaida ni hatari sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukiona huna kiu ya kwenda kanisani, tayari kuna majanga yanasogea kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona ni mwaka mzima unaenda na kugeuka hujawahi kufunga, tayari kuna shida kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukishaanza kuona vitu vya kimungu katika maisha yako ni vya kawaida sana, tayari kuna shida kwako. Vitu vya kimungu hatuviendeshi kwa akili zetu, hatuviendeshi vile tunavyotaka sisi. Mambo ya kimungu yana kanuni zake, yanaendeshwa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Hauwezi ukaendesha vitu vya kimungu wewe. Mambo ya kimungu yana kanuni zake, yanaendeshwa na Mungu mwenyewe. Maana kama alishatoa agizo sadaka itolewe, maanake ni lazima sadaka itolewe. Alishatoa agizo la kuomba na akasema hamtapata kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hakikisha unamwomba Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Hampati kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asaidie sana. Manake kuna ulazima wa kuomba. Nisikilize binti ambaye uko hapa, nisikilize kijana, nisikilize mama. Kama hauombi huwezi kupata. Ndio alishasema ukitaka kupata lazima uombe. Hampati kwa sababu nini? Hamuombi. Ili uponyaji wako uweze kutokea kwenye maisha yako, ili kazi iwe salama, ili ndoa iwe salama, ili watoto wawe salama, ni lazima uombe. Ili ukitaka uone matokeo ya tofauti katika maisha yako, ni lazima uombe. Bwana Yesu asaidie. Pasipo kuomba ni nguvu ipi ambayo unaitumia kama wewe mwanadamu? Pasipo kuomba ni nini unachokitumia kama wewe mwanadamu? Ameweka wazi, usampati kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asaidie sana. Leo amesema ukumbushe, yaani uendelee kumuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kazi yako ukitaka iwe na matokeo, biashara iwe na matokeo, ndoa iwe na matokeo, watoto wawe na matokeo, lazima uombe. Bwana Yesu asaidie sana. Ukitaka uvuke vita kubwa ambayo iko ndani yako, lazima uombe. Bwana Yesu asaidie sana. Ukitaka uwe na maisha ya tofauti na jinsi unavyoishi sasa hivi, lazima uombe. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sasa.
Watu ambao wako nje ya kanuni za Mungu na wanajiona wako sawa na kupata kile wanachotaka katika maisha yao kabisa. Wanajiona ya kwamba wako sawa na kanuni za Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wako nje kabisa na kanuni za Mungu kwa sababu hawaombi. Bwana Yesu asaidie sana. Wanajiona wako sawa, lakini hawaombi kwa viwango ambavyo Mungu anataka. Hawaombi kwa viwango ambavyo mbingu zinahitaji. Hawaombi kwa viwango ambavyo Mungu atasikia, mbingu zitasikia. Wanaomba kwa viwango vyao wao. Bwana Yesu asaidie sana. Wanaomba kwa kujichukulia wao ndio wenye haki. Wanaomba ni kama ni watakatifu, hawajawahi kupitia kulaumika. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini? Utendaji kazi wa Mungu unaenda na kanuni. Hauwezi kupata msaada wa Mungu pasipo kufuata kanuni za Mungu. Kuna watu ambao hawawezi kuona matokeo kwa wakati kwa sababu wanaenda nje na kanuni ya Mungu. Hili ni kosa kubwa sana, ni lazima ushtuke na urudi tena. Sema, "Ee Bwana Yesu." Sema, "Ee Bwana Yesu, niko tayari jioni ya leo kupokea ulinzi wako kwa jina la Yesu aliye hai." Sema, "Ee Bwana Yesu, achilia damu ya Yesu ikatawale kwa ulinzi wako kwenye maisha yangu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai." Sema amina na utafanikiwa. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake ya baraka isiyo ya kawaida kabisa. Kitu ambacho shetani anapambana nacho, anakutega ili akupatie matokeo mabaya katika maisha yako. Anakutega ili akupoteze katika ramani ya Mungu kwenye maisha yako. Mbele sana. Leo anakubariki, leo anakuinua, alafu unachukulia ni kawaida sana, unaendelea na mambo yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna vitu anavifanya vikubwa katika maisha yako, alafu wewe unavipokea kwa udogo sana katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani unavipokea kwa hali ya kawaida sana katika maisha yako, na unasonga na unaendelea na vitu vyako. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni kuhakikisha huzifuati tena zile kanuni zako au kile kanuni za miungu wengine kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Hii dunia ukizubaa tu ukalemaa hapo, adui anakupata, adui anakushika, adui anaongoza maisha yako ukijua ni Mungu yuko pamoja na wewe. Anakupata vizuri kabisa na atahakikisha wewe haurudi tena kwa Mungu wako, atakutesa atakavyo yeye. Kwa hiyo kwenye maisha yako utakuta unaendelea kustruggle tena, utastruggle sana, utatafuta hautapata, utabisha hautafunguliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ni kumhusisha Mungu kwa ukaribu, ni kumsogelea Mungu kwa ukaribu wa kiwango cha ajabu kabisa katika maisha yako. Inaweza kawa hata toka unakuwa hujawahi kulijua neno la Mungu wala kulipambanua neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana nikawahi kusema ya kwamba maisha ya mwanadamu ni kama kitabu, yanafunguka kama ukurasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hutaweza kufikia ukurasa mkubwa kabla hujaweza kufungua kitabu cha mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sawasawa utakapotaka kwenda juu, kuna misingi utakuwa huna, na kama huna misingi ambalo wewe ni jengo la Mungu, ni rahisi sana ikaja vita na wewe kukata tamaa kwa mapema sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako huna ulinzi wa Mungu yoyote. Kwa hiyo vita yote inayokuja wewe ni rahisi kukata tamaa kwa sababu huna misingi ya kiroho. Lakini kuna vita ukiwa na misingi mizuri ya kiroho na kupata ulinzi wa kiroho na kujua nini maana ya Mungu katika maisha yako, kuna vita inaweza ikaja ukaichukulia hili ni jaribio. Bwana Yesu asaidie sana. Na kwa kuwa ni jaribio, mimi ninaelewa kabisa sijapewa moyo wa udhaifu wala sijaumbiwa moyo wa uoga. Mungu aliniambia nisiogope. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaanza kumtafuta Mungu kwa bidii kwa sababu unajua niko na jemedari wa vita, mpiganaji yuko mbele yangu, sipambani mwenyewe. Kuna ulinzi, nitaachiliwa jeshi la mbinguni kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe sana. Yapo majeshi, yapo majeshi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Naambia Mungu akafungua macho ya Gehazi waone walio upande wako. Majeshi yaliyokuwa upande wetu ni mengi sana kuliko majeshi yaliyokuwa upande wa adui. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unanielewa sana. Leo Mungu akufunulie macho yako uone majeshi ya kiroho yaliyoko upande wako ni mengi sana zaidi ya upande wa adui. Na utabarikiwa. Hebu anza kutembea kifua mbele mama, anza kutembea kifua mbele dada, anza kujiamini ya kwamba upo ulinzi wa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo usiogope wala kuterereka vita inapokuja. Wale wanaoterereka na kuogopa vita zinapokuja huwa wanapigana wenyewe na hawaelewi umuhimu wa nguvu za Mungu za ulinzi na damu ya Yesu yenye ulinzi. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Emsema kuanzia leo napokea ulinzi wa kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Emsema kuanzia leo namilikiwa na ulinzi wa kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Emsema e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka damu ya Yesu isogee kwenye maisha yangu. Ongeza tena amina inayomgusa Yesu jioni ya leo. Ongeza tena amina ambayo inabariki Yesu jioni ya leo. Sijui unaweza ukanielewa. Ninaona Mungu akishuka katika maisha yako jioni ya leo. Ninaona malaika wakisema na wewe jioni ya leo. Alafu ninaona kuna watu wanapata nguvu isiyo ya kawaida kabisa. Wanapewa nguvu isiyo ya kawaida, alafu mawazo yao na mioyo yao inawazungumzisha ikiwaambia kumbe inawezekana kuendelea, kumbe inawezekana kubarikiwa, kumbe inawezekana kupiga hatua, kumbe inawezekana, inawezekana. Sema amina, ubarikiwe. Ndio Mungu kuna kitu anapanda kwako siku ya leo. Nisikilize, tengeneza ulinzi ili kujiepusha na majanga na mitego ya maadui na mikakati ya kuzimu na hila za kiibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, emsema hila za ibilisi. Turudie tena kwa pamoja kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sema hila zote za ibilisi hazina nafasi ndani ya umma. Natengeneza ulinzi na Yesu aliye hai. Emsema mikakati yoyote ya ibilisi haina nafasi ndani ya umma. Natengeneza ulinzi na damu ya Yesu aliye hai. Emsema njia zozote za ibilisi ndani ya huu mwaka hazina nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Emsema natengeneza ulinzi wa damu ya Yesu ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja aseme amina ya baraka kabisa. Mpe Yesu mikono yako na nguvu kabisa.
Nikuhakikishie, ipo damu ya Yesu itanena mema jioni ya leo. Kuna watu wataita damu ya Yesu leo kwa imani ambayo Mungu anaipanda ndani yao, hawatatikisika hata wakati wa mabaya, hawatakata tamaa hata wakati wa vita kubwa, hawatarudi nyuma kwa lolote, kwa kuwa kuna kitu ambacho wamekipanda leo. Uko tayari au uko tayari? Hakuna mtu ambaye akaja kila itwapo leo akakuzungumzia mazuri. Wapo watakaozungumza mazuri katika maisha yako, na wapo ambao watazungumza mabaya katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Nisikilize, watu wapo wanaozungumza mabaya, watu wanaonena mabaya wapo katika maisha yako. Tengeneza ulinzi na Mungu. Yupo mtu ananena mabaya katika kazi unayoifanya, tena unaifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Yupo mtu ana wazo baya katika biashara unayoifanya, tena unaifanya kwa ufanisi mzuri sana. Mwanadamu yoyote hawezi kumfurahisha kila mtu huku duniani. Kuna watu wanaweza tu wakatokea kukuchukia hata hujawakosea, wakakuchukia tu kwa ajili ya uchapakazi wako. Bwana Yesu asaidie sana. Wakaamua tu kunena mabaya kwa ajili ya ndoa nzuri ambayo uko nayo, wakaamua tu kunena mabaya kwa ajili ya mipango na mikakati na maisha yako yanavyoenda vizuri. Hao watu wapo, hawakosekanagi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hawakosekanagi. Wanapohudhuria wana wa Mungu na wana wa Ibilisi wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo usitamani kila itwapo leo unaenda tu kama wewe. No, no, no. Bwana Yesu asaidie sana. Utachelewa, utazuiwa. Hawa watu wapo, wengine wanacheka na wewe vizuri, lakini wananena mabaya, wanakugeuka pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Wapo wanaofikiria baya mpaka leo hii. Kuna mtu ambaye unasalimiana naye sahi, lakini ana wazo la kukutoa katika nafasi ambayo uko nayo, aiwaza hata kukupokonya hiyo uliyokuwa nayo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hata hiyo nafasi ambayo unaiona wewe sasa hivi ni ya kawaida, kuna mtu anaiwazia kukuondoa katika yeye anaiona sio ya kawaida. Sijui unanielewa. Kuna mtu ambaye yuko kabisa anataka ahakikishe unakosa hata 100, unakosa hata robo ya furaha. Bwana Yesu asaidie sana. Na anakusalimia vizuri. Wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo hebu tambua hivyo vitu, maadui wapo katika maisha yetu. Kwa hiyo hakikisha kila unachokifanya unamshirikisha Mungu. Hakikisha hata hicho kidogo ambacho uko nacho usikidharau. Hicho hicho kidogo Mungu ndo anatengeneza njia za maajabu hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nainuliwa na kinaongozwa kinaenda kuwa utajiri usio wa kawaida. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo sehemu ambayo unapatia riziki hata ni ndogo, usidharau, mwite Mungu wa ulinzi pale mapema sana, kwa sababu kuna mtu ambaye hana hata hicho kidogo ambacho uko nacho, hana hata hicho kinafasi ambacho uko nacho. Kwa hiyo lengo la adui anapokuja katika maisha ni kupiga hata hiyo nafasi ndogo ambayo uko nayo saa hii. Bwana Yesu asaidie sana. Tengenezea udogo biashara ambayo uko nayo sasa hivi, hebu itengenezee maono makubwa kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Wazo la nyumba ambayo unataka kuijenga sasa hivi, usiwe na wazo la ramani ya vyumba viwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Ni wewe unatafuta kazi majira haya, unatafuta kuajiriwa. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu omba ulinzi wa Mungu uje katika ajira unayoipata, na wala usiwaze ajira ya kawaida. Kwa nini? Sababu Mungu amesema yeye ndio anayekupatia nguvu za kupata utajiri. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na Mungu wa ulinzi na kufikiria ajira ambayo utalipwa vizuri. Sijui unaelewa kitu ninachokueleza. Hebu sema, Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka ninakaribisha neema ya damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, kila maono ambayo niko nayo nayazungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema, kila ramani ya nyumba ambayo niko nayo Naizungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Kila maono na baraka ambazo niko nazo nazizungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema kila nyumba ninayolala jioni ya leo ninaizungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Kila mifugo ambayo niko nayo, kila uchumi ambao niko nao, kila watoto ambao niko nao, na wanyunyuzia damu ya Yesu ya ulinzi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema fedha ninayomiliki naizungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema ofisi ninayofanyia kazi naizungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema shamba ninalolima nalinyunyuzia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema tenda ninayokuwa nayo naihitishia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema furaha niliyokuwa nayo naizungushia damu ya Yesu ya ulinzi. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia imekuwa ya kwako hiyo, ipokee. Kuna mtu anaweza akaelewa vizuri jioni ya leo. Sogelewa na uovu kitaendelea kuanzia masaa haya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, chochote ninachoanzisha huu mwaka, chochote ambacho nina wazo nacho huu mwaka, wazo langu halitaibiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kile nilichokusudia kukianzisha kitatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naitiisha damu ya Yesu kwenye wazo langu. Sema naitiisha damu ya Yesu kwenye maono yangu. Sema naitiisha damu ya Yesu kwa kile ninachokifanya sasa hivi. Damu ya Yesu ya ulinzi leo itawale, leo itawale, leo itawale, leo itawale, leo itawale kwenye mahusiano yangu, leo itawale kwenye nyumba yangu, leo itawale kwenye vitu vyangu, leo itawale kwenye amani yangu. Sema leo leo sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo ya damu ya Yesu, jinsi imenilinda, jinsi imenitetea, jinsi imeniongoza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hebu muhusishe Yesu na afya yako. Unaweza ukaelewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Mungu amekuzunguka jioni ya leo. Malaika wametanda katika maisha yako. Amani ya Mungu imetanda katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo. Yesu anisaidie. Kwa hiyo watu wanazungumza mabaya, watu wananena mabaya, hawa watu wapo. Nisomee Zaburi ile ya 91 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 12. Tusome pale.
Kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka wa 12, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote.
Zote. Mstari wa 12 na wa mwisho.
Ndio.
Mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwako hao malaika watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amen.
Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba malaika wa ulinzi wakatawale maisha yangu. Sijui unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Hii ni neema ya ajabu Mungu ametupatia. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu rudia tena.
Nitarudia kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 11 hadi wa 12, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Amesema kwa kuwa atakuagizia malaika zake.
wakulinde katika njia zako zote.
Hawa malaika watakulinda katika njia zako zote. Sijui unaweza ukanielewa.
Amen.
Watakulinda katika njia zako zote. Ehe.
Mstari wa 12 na wa mwisho.
Ndio.
Mikononi mwao watakuchukua,
Hawa malaika katika mikono yao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amen.
Ina maana wakiona jiwe wanakuvusha. Na ndio maana ninasema kuna watu hapa, kuna mahali wamevushwa pasipo wao kujua. Kwa hiyo usiwahi kulaumu Mungu. Kuna watu hapa walishaepushwa na mauti mbaya kabisa, lakini hawajawahi kuelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Wameshaepushwa na ajali mbaya kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu itiisha malaika wa ulinzi. Kuna msaada wa Mungu tunauhitaji na Mungu yuko tayari kutusaidia. Sijui unaweza ukaelewa hiyo. Anatuma malaika zake ambao Yesu asaidie. Wangapi walishajikwaa tu kikawaida kawaida kwenye jiwe? Bwana Yesu asaidie sana. Ulisikiaje pale? Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sasa hebu fikiria jinsi ulivyojikwaa kwa kipindi kile. Sasa uelewe kabisa kuna namna ulisikia katika moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa yeye hataki tena ujikwae. Kuna mahali ulijikwaa katika biashara, kuna mahali ulijikwaa katika mahusiano, kuna mahali ulijikwaa katika ndoa yako. Unaelewa yale maumivu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kuna mahali ulijikwaa katika masomo yako, aibu ya masomo, aibu ya kufeli. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Unaweza ukawa umefeli darasani, hakikisha usifeli maisha. Sijui unanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wamefeli katika masomo ya darasa, hakikisha na katika masomo ya maisha usifeli. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna msaada wa Mungu tunauhitaji, na Mungu yupo tayari kutusaidia, na wewe upo tayari kusaidika. Mungu yupo tayari kutusaidia. Shida inakuja, je, wewe uko tayari kusaidika? Na kama upo Mungu tayari yupo kutusaidia, basi tamani ya kusaidia anavyotaka yeye. Bwana Yesu asaidie sana. Sio tamani ya kusaidia kwa mfumo wako wewe, auombi. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Yaani unakuwa hauombi. Bwana Yesu asaidie sana. Na kama utatamani akusaidie kwa jinsi ya kiu yako wewe, hakikisha unafuata kanuni zake. Bwana Yesu asaidie sana. Ndipo utakapokutana naye. Anatuma malaika zake ambao wanakuwa wanatuongoza. Anatuma malaika zake ambao wanakuwa wanatuongoza hasa kwenye nyakati ambazo ni ngumu. Sijui unanielewa vizuri. Anahakikisha hupitii jiwe, hujikwai. Kuna watu wanajikwaa, kuna watu. Hebu mgeukie neighbor mwambie hujawahi kujikwaa. Sasa kuna kujikwaa mara mbili, kuna kujikwaa na kuchubuka na kujikwaa na ukucha kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mpaka uje kuota tena. Hakuna rangi ambayo umeacha kuiona. Ulikuwa ni wasukuna, uvae sukuna. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie jioni ya leo. Ninaomba unisaidie jioni ya leo. Inaweza ikawa roho ya uchungu ni jiwe ambalo umelibeba na limezuia vitu vingi katika maisha yako, ambalo umejikwaa nalo ukaamua kulibeba. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, unajua hapa duniani wakati mwingine tunapita kwenye maeneo hatarishi sana, kwenye mazingira hatarishi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa duniani kuna maeneo tunapita ambayo ni hatarishi. Kuna mazingira ambayo tunapita ambayo ni hatarishi. Haya macho ya nyama hayawezi kuona, na wakati mwingine hata sisi tunashindwa kujua, tunashindwa kuelewa umepita eneo hatarishi. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani hauelewi kama ulipita eneo hatarishi, hauelewi kama ulikuwa kwenye eneo hatarishi. Unapita eneo ambalo ni kweli ulitegewa na ulitegewa mitego ili uweze kuanguka, unajikuta unapita. Unakula chakula ama kinywaji unatumia ambacho kimewekewa kitu fulani ambacho kitakuzuru, lakini anayeweka anajua ama hajui, lakini bado malaika wanakuwa pamoja na wewe. Sijui kuna mtu anaweza akanielewa hichi kitu. Kuna mazingira unapita, wakati mwingine ni kwenye ndoa yako, wakati mwingine ni kwenye biashara yako. Sema amina, ubarikiwe. Nafikiri naongea na mtu kitu fulani hapa. Sema Yesu, ninaomba unibariki. Sema Yesu, ninaomba unisaidie. Sema Yesu, ninaomba uniwezeshe. Ndio, hapa nazungumza na wale wafanyabiashara, wakati mwingine wana madeni kupitiliza. Wapo hapa wana hali ya madeni ambayo yalitengenezwa na mikopo, ulikopa na hiyo mikopo kuna namna adui alifanya mikakati ili kuwaingiza hao watu kwenye madeni. Unajikuta unahangaika sana kwa hali ya madeni, lakini ni mkakati. Sijui unanielewa.
Yaani walifanya mkakati. Kwa hiyo unazunguka sana katika hali ya madeni, lakini ni mkakati. Unajikuta unahangaika sana katika hali ya mateso, lakini ni mkakati. Unapokutana na nyakati kama hizi, unapokutana na ndoto ni mbaya, ndoto za kutisha, sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie jioni ya leo. Mungu akuongoze jioni ya leo. Kuna mawe inatakiwa malaika akuvushe nayo. Ninaongea nao watu hapa, wengine ndoto ambazo ni hatarishi kwenye maisha yako, unaomba lakini haziishi, kila mara zinakuja. Ni unatakiwa ukifanya, kuna namna inatakiwa tuendelee kuomba kila itwapo leo. Haitakiwi relax katika maisha. Kuna mahali umepita hatarishi ambapo upajui. Kuna mikono ya watu hatarishi umepita ambayo huijui. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna watu mpaka sasa hivi wanaishi na watu hatarishi kubwa katika maisha yao, lakini bado Mungu amewawekea ulinzi usio wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana anasema yeye hasubutu kulala wala kusinzia kwa sababu ya hatarishi ambazo anaziona katika maisha ya watu. Ndio, sijui unaweza ukanielewa. Saa hii kuna watu ambao wanatarajia kupita mazingira ya hatarishi, lakini hawajui mpaka dakika hii, hata ulipokaa hapo kwenye kiti huwezi ukajua ni nini ambacho kinatokea baada ya hapa, pamoja na kumwomba Mungu, pamoja na kuwa kwenye nyumba ya ibada. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna namna inatakiwa kuita msaada wa Mungu, aagize malaika zake kila itwapo leo kwenye maisha yako. Ninakusihi kabisa katika ulimwengu wa kiroho, hebu tuishi duniani kama watoto wa Mungu, tutamani kuongozwa na Mungu kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maisha itakiwa ujiongoze wewe mwenyewe hata kidogo. Haijalishi kuna level fulani ya maisha unayokuwa nayo, usiangalie level fulani ya maisha ambayo uko nayo. Wewe ni mavumbi tu. Angalia ukubwa wa Mungu ambao ameruhusu kuwa na hivyo ambavyo uko navyo sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa muda wote adui anaweza akaviangamiza pasipokuwa na utiishi wa Mungu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa kuita msaada wa Mungu aagize malaika zake kila itwapo leo ili usiweze kujikwaa. Swali la kujiuliza leo, kwa nini uanze vizuri halafu umalize vibaya? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu walianza maisha ya furaha, sasa hivi wanaelekea kwenye mateso makubwa. Kuna watu walianza ndoa zao vizuri, sasa hivi zina vita, hawatamani hata ndoa. Lakini cha ajabu, watu hawawezi kuona ufalme wa Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya hawamshirikishi Mungu. Kuna mtu anaweza akawa na baraka katika maisha yake ikawa inamuhusu yeye na familia yake, lakini ikawa inaumiza wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Pumzi ambayo uko nayo isikufanye ukamwacha Mungu. Pumzi ambayo unapumua nayo saa hii isikusaulishe makuu ya Mungu. Nyumba unayoishi majira haya isikufanye ukasema ni ya kwako. Yupo Mungu aliye hai alikupa hizo nguvu za kufanya hicho unachokifanya saa hii. Bwana Yesu asaidie sana. Hatua zako za kutoka hapo ofisini ulipo sasa hivi ni Mungu amekupa nguvu ya kutokea hapo. Kuna matendo unayoyafanya, hebu jaribu kuyaacha saa hii uweze kukaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yako, ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Leo Mungu aondoe jiwe lililokukamata njiani. Katika hiyo ofisi uwe baraka kwa wengine, katika hiyo ofisi uwe nuru kwa wengine, katika hicho kitengo uwe sababisho la baraka kwa wengine. Yaani watu wasababishe kukuvutia na kukwambia ni Mungu yupi unayemwabudu katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ruhusu neema ya pekee itawale katika maisha yako. Na siku zote ukiwa mwombaji, sio lazima watu wakujue wewe ni mwombaji. Tamani mbingu zikuelewe wewe ndio mwombaji. Wamepanga namna ya kukuibia kesho katika hiyo ofisi. Kuna watu wamepita mahali wamekuangalia leo, wakaitamani hata ile Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kuna mtu atakutegea mitego, Yesu atakuja atasema huyu hastahili kuishi katika mitego. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nimeuona upendo wako leo kwenye maisha yangu. Ninagundua ya kwamba e Bwana Yesu, hujawahi kuniacha katika maisha yangu. Niko tayari kuwekeza ndani yako. Peke yangu sitaweza Bwana Yesu, ninaomba hiyo neema ikae juu ya maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake ya baraka. Na naiona damu ya Yesu ikinena mema juu ya watu wako jioni ya leo. Hebu pokea nguvu ya Yesu ya ulinzi katika maisha. Sema amina, ubariki sana. Umekuwa mwombaji sana lakini nguvu zako zimeisha. Umekuwa mfungaji sana lakini nguvu zako zimeisha kabisa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu anisaidie. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, mtu umekuwa mtu wa kanisani, umekuwa church boy, umekuwa church girl, lakini nguvu zako zimeisha za kumwomba Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ulikuwa mtoaji sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini nguvu zako zimeisha. Umekuwa ni mtu wa kuamka usiku kuomba, lakini nguvu zako zimeisha. Sijui unaweza ukanena. Kuna watu wanapitia hii hali ninayoongea. Kuna watu wanapitia hii hali ninayozungumza. Kuna watu wanapitia hii hali ninayoitamka sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaenda kukusaidia leo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaenda kukusaidia wewe. Wewe ita tu msaada wake leo na Yesu atakutokea katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Naiona nguvu ya Mungu si ya kawaida, na inaniruhusu niseme kitu kwako. Hebu simama kwa dakika chache. Ninaiona inaniruhusu niongee kitu cha kwako. Ita damu ya Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Damu yako ya thamani ishuke kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, damu yako ya thamani itawale kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, damu yako ya thamani ionekane mbele ya maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. E Bwana Yesu, ninashukuru kwa neema ya pekee ulioniachilia siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, asante kwa neema ya pekee uliyoiachilia kwenye maisha yangu jioni ya leo. Ninashukuru kwa upendo wa pekee, ninashukuru kwa neno la pekee, ninakushukuru kwa amani ya pekee, ninashukuru kwa furaha ya pekee, ninashukuru kwa kuniongoza vyema kwenye maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu. Mwambie Bwana asante kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa rehema leo juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya yale yote ambayo niyafanyayo. Naomba rehema zako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, damu yako ya thamani ikatawale kwenye maisha yangu, damu yako ya thamani ikashuke kwenye maisha yangu, damu yako ya thamani ikaonekane kwenye maisha yangu, damu ya Yesu ya ulinzi ikashuke kwenye maisha yangu, ikashuke kwenye maendeleo yangu. Damu ya Yesu ya ulinzi na iachilia leo hatua zangu, kwenye baraka zangu, kwenye amani yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tawala maisha yangu leo. Damu ya Yesu, tawala baraka zangu leo. Damu ya Yesu, neema yako itawale leo. Damu ya Yesu, nakaribisha usiku wa leo, nakaribisha kwenye maisha yangu ndani ya huu mwaka. Ita damu ya Yesu, sema e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka nakataa kutembelea roho ya laana kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa kuwa sehemu ya watu ambao watakaa na huzuni, wataendelea kuwa na huzuni, wataendelea kuwa na viwango duni vya uchumi. Nakataa hiyo hali kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakataa hali yoyote ya maisha magumu ndani ya huu mwaka, na yakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa hali ya magonjwa sugu yasiyoisha ndani ya huu mwaka, nakataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya ajali, Ninaomba unisaidie ndani ya huu mwaka, mauti ya kibiashara, mauti ya kimwili, mauti ya kikazi. Nakataa familia yangu kuhusika na matatizo na mapigano na magonjwa ya kusadikika na magonjwa yasiyoisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ulinzi ikakae juu ya vitu vyangu, damu ya Yesu ya ulinzi ikakae juu ya afya yangu, damu ya Yesu ya ulinzi ikakae juu ya amani yangu. Ita damu ya Yesu mama, ita sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ikatawale leo, ikanene mema leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wataita damu ya Yesu hapa, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yataenda, kuna mambo yataonekana. Roho ya baraka itakuwa juu yako na ulinzi wa damu ya Yesu. Roho ya mafanikio itakuwa juu yako na ulinzi wa damu ya Yesu. Asante Yesu. Namna hiyo ndio.
Itisha damu ya Yesu kwa mtoto wako. Ita damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu ya ulinzi kwenye biashara unayofanya. Akasema akeshaye kuilinda nyumba yake akesha bure kama Yesu hajalinda. Kuna maadui wanawinda ile biashara, kuna maadui wanawinda ile kazi, kuna maadui wanawinda watoto wako. Ita damu ya Yesu ya ulinzi hapa. Asante, asante. Kuna watu wanapokea muujiza wa ajabu. Kuna watu wanaona damu ya Yesu inadhihirika ndani yao. Kuna mapigano ndani ya kwenye afya zao. Asante, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ita damu ya Yesu. Kuna saa utapokea nguvu ya Mungu hapa. Roho wa Bwana atashuka kwa watu hapa na watapokea nguvu ya ulinzi wa Mungu hapa. Hawataenda wao kama wao tena. Asante, funika maisha yako kwa damu ya Yesu. Kuna jambo umelianzisha ndani yako, ikiisha damu ya Yesu lisiishie njiani, lisifungwe njiani, lisiwe na vita njiani. Kuna mambo unayafanya sasa, yafunike kwa damu ya Yesu mama. Asante Yesu, ndio hicho ni kibali. Unahitaji ulinzi wa kiroho. Anatembea sasa hapa. Asante Yesu, pokea ulinzi kwa watoto wako wa kiroho. Yesu anatembea hapa. Asante Baba, namna hiyo kuna kitu kinafanyika kwako. Hebu pokea ulinzi kwenye ile biashara unayofanya kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna ulinzi wa kiroho unashuka kwenye biashara yako unayofanya. Hautafilisika kwenye hiyo biashara, hautakwama kwenye hiyo biashara. Pokea ulinzi wa kiroho sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanalinda biashara yako, kuna watu wanawinda biashara yako. Nasema hivi, kwa damu ya Yesu pokea ulinzi wa kiroho kwenye hiyo biashara. Nguvu ya Mungu naiona inatembea ndani yako, inatawala ndani yako. Itisha ulinzi, itisha ulinzi, itisha ulinzi namna hiyo. Asante. Ndio Yesu anakupigania, Yesu anakupigania, anainua ile biashara, anainua yale mahusiano, hayataishia njiani. Anainua ile kazi, haitaishia njiani. Anainua ile afya, haitaishia njiani. Yesu, tukumbuke masaa haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, biashara yako itainuka, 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 itainuka na damu Haya, wapo watu wabaya, watu wapo wasiokupenda, ila Yesu wa ulinzi yuko hapa. Wapo watu ambao hawatamani ukae kwenye hicho cheo, ila yupo Yesu wa ulinzi hapa. Ninamuona anatawala, anatawala, anasimamia neno lake kwenye pale ofisini kwako. Ndio, ndio, ndio. Yesu anakusaidia, Yesu anakuponya, Yesu anakuongoza, Yesu anakuinua saa hii hapa. Kuna hali mbaya inabadilishwa, kuna hali ya kukata tamaa inabadilishwa, kuna hali ya kukataliwa inabadilishwa, kuna hali ya bahati mbaya kwenye maisha yako inabadilishwa kwa damu ya Yesu yenye ulinzi. Kuna hali ya kuonewa pale ofisini, pale kwenye ukoo, pale kwenye biashara, kwa jina la Yesu inabadilishwa na kufunikwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna hali ya roho ya umaskini inaondolewa kwenye maisha yako, umaskini wa kifamilia, umaskini wa kiofisi, wa kibiashara, wa kiukoo, kwa damu ya Yesu yenye ulinzi, hiyo hali inaondolewa kwenye maisha yako, inatoka. Roho ya kuachika inatoka, roho ya kuacha inatoka, roho ya kuzuiwa watu muhimu kwenye maisha yako inaachia, na damu ya Yesu ya ulinzi inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ita damu ya Yesu sasa. Kuna mambo makubwa yanawezekana kwako, kuna mambo makubwa yanawezekana kwako. Akasema atafuta chozi, atafuta chozi. Kuna machozi yanafutwa hapa na damu ya Yesu inaonekana, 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 inaonekana. Pokea damu ya Yesu ya ulinzi kwa watoto wako, pokea damu ya Yesu ya ulinzi kwenye kazi yako, pokea damu ya Yesu ya ulinzi kwenye maisha yako. Na mimi na damu Mpya kuelekea baraka zangu, kuelekea amani zangu, kuelekea furaha yangu. Ee Bwana Yesu, adui yoyote yule hana nafasi yoyote katika maisha yangu. Ninakuamini Bwana Yesu, uko mbele ya maisha yangu. Niko tayari leo kukupa maisha yangu uyaongoze. Ulinzi wako ukawe ndani ya maisha yangu, ulinzi wako ukatawale ndani ya mipango ninayoifanya iliyo mema mbele yako. Baraka zako zikatawaliwe na ulinzi wako ndani ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ukanena kwa ukubwa, akeshaye kulinda nyumba yake akesha bure kama Bwana hajailinda. Na kukaribisha uwepo wako kwenye maisha yangu ya kila itwapo leo. Nakaribisha uwepo wako kwenye kazi yangu kila itwapo leo. Nakaribisha baraka zako. Nguvu ya Bwana. Kuna maadui wanaokulinda, kuna maadui wanaokuchezea. Ita nguvu ya Mungu ikulinde pale kwenye mahakama, pale kwenye kazi, pale kwenye kuonewa, pale kwenye cheo chako, pale kwenye biashara yako. Tunahitaji nguvu ya Bwana, tunahitaji nguvu ya Mungu. Peke yetu hatutaweza. Hebu ita Yesu haraka. Asante, ndio.
Wezesha. Tamka neno kubwa kwenye maisha yako, hautapungukiwa huu mwaka. Kuna vitu ulikuwa unavitegemea viweze kuinuka na kuwa baraka kwenye maisha yako. Mungu anaviinua sasa, anaviinua. Uchumi utainuka, baraka zitainuka, ndoa zitakuwa na amani. Pale kazini utapata nafasi, utapata nafasi, utapata nafasi, utapata nafasi, utapata nafasi. Roho ya kudharaulika haitakuwepo tena. Inua mikono yako, kuna nguvu inashuka, kuna watu wanajazwa uwepo usio wa kawaida. Pokea mama, pokea, pokea ile neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Pokea ile neema na uwape nuru, na uwape nguvu, na kila mmoja aseme amina, na kila mmoja aseme amina. Na